Bwana, natumaini uko salama. Karibu sana kwenye Msaka Habari TV, na hapa ndo sehemu pekee ambayo tunapiga story, tunazungumza na tuna share experience mbalimbali ya story ambazo zimekuwa either zikiwatokea watu au kwa wakati mwingine pia zikawa zinanitokea mimi. Kwa hiyo ukifika kwenye Msaka Habari TV hapa tunakuwa tunapiga story za kawaida. Tukaonyesha vitu mbalimbali, lakini moja kati ya mambo ambayo utayapata kwenye Msaka Habari TV ni story. Kwa tukizungumza, tukipata muda tunakaa hivi tunapiga story, na wewe pia unaweza ukashare na sisi kwenye comment kile ambacho unakifuatilia ama unakijua kuhusiana na story hiyo ambayo nimeizungumza. Leo nataka tuanze na story ambayo of course inanihusu mimi peke yangu binafsi, lakini inanihusu pia. Nilikuwa na ndugu yangu mmoja anaitwa Elisante. Nadhani saizi yupo Arusha. Kwa kipindi alikuwa Same, lakini nadhani yupo Arusha. Anaitwa Elisante William. Kama ananifahamu, kama anaiona hii pia anaweza na yeye akashare na sisi. Zamani kulikuwa kuna story nyingi kuhusiana na urahisi wa maisha ya Zanzibar. Na story hizi zilikuwa zikieleza vitu vingi, zilikuwa zikieleza kuhusu urahisi wa bidhaa Zanzibar. Nakumbuka nimewahi kuambiwa kuna gari la milioni 1 Zanzibar. Nimewahi kuambiwa kuna gari ya milioni 1. Redio hizi ilikuwa 50,000, 60,000 unapata redio kubwa ambazo ukija huku bara unaziuza either labda 300,000, 4. Zilikuwa ni story ambazo zinasisimua kwa wale ambao tulikuwa tuna watafutaji wa hela, tulikuwa tunatamani sana kufanya hizo biashara. Sasa bana, hizi stories zilinichanganya sana na ndugu yangu Elisante, zilituvuruga mno. Mboga kila tulikuwa tukikaa chuo hivi, kipindi tunasoma chuo cha uandishi wa habari DSTSJ Ilala, pale Ilala hivi tulikuwa tukichanganywa sana hizi story. Ndugu yetu mmoja alikuwa anakaa Zanzibar, alikuwa kila akija anajaribu kuzipiga hizo story. Kwa hiyo tukikaa peke yetu tunazifikiria, tunasema sasa tutafanyaje bana, maisha yenyewe ndio hatuna hela. Kwa siku moja tukakata kauli, tukaamua bana, tunataka kufanya biashara Zanzibar, kutoa bidhaa Zanzibar kuzileta Tanzania. Tunafanyaje biashara? Tukachanganya akili, tukachanganya akili, tukapata kama shilingi 100,000 hivi pesa taslim. Tukaanza kupiga simu kwa watu ambao tulikuwa tukiwaona kwenye mitandao, walikuwa wanauza maduka Zanzibar. Ukiingia Instagram ukiandika labda maduka Zanzibar, ukiziona zile, of course kwenye hicho Instagram haikuwepo sana, lakini ilikuwa unazikuta Facebook, ukienda unakuta watu wanauza bidhaa Zanzibar. Kwa hiyo tukifanya sisi, tukampata mtu mmoja Zanzibar, tukawa tunazungumza naye, naye akawa anaonyesha kwamba bidhaa Zanzibar ni bei rahisi. Akawa anasema mkija huku nitawauzia redio sijui nini nini 50,000, 10,000, yaani vitu bei rahisi. Kwa hiyo ikatuvuruga. Tukaamua bana, tukafanya hiyo biashara. Sasa tunaendaje Zanzibar? Hatuna nauli ya kutosha, hatuna usafiri ambao labda tunaweza tukaenda labda wa mtu atusaidie kutupeleka, hatuna, lakini tuna mtaji wa shilingi 100,000. Kwa hiyo tulichokifanya sisi tukaamua, tukaulizia ulizia. Katika kuulizia ulizia tukaambiwa bana, kwenda Zanzibar sio lazima upite feri. Sio lazima uende Posta ukapande Azam Marine sijui nini nini zile za luxury zile uende. Tukaambiwa bana, inawezekana ukaenda Zanzibar kupitia njia ya Bagamoyo. Tukajiuliza inakuwaje? Yeye akatuambia unaweza ukafika Zanzibar kwa kupita Bagamoyo kwa shilingi 5,000. Tukaona hii ndio maisha. Tukaona maisha yenyewe kumbe marahisi. Tunaendaje? Tukaambiana bana, tukaambiana kuna mtu anapiga hapa samani. Tukaambiana twende Bagamoyo tukapande. Sasa kwenye kufikiria hiyo safari tukaulizia tunaendaje Bagamoyo na nini, tukaambia bana Bagamoyo mimi nifike saa 11 asubuhi ndo zinaondoka zile. Tukasema kumbe. Tukatoka saa 11, saa 10 tukatoka. Tulikuwa tunakaa Tabata hii ya Mwananchi. Tukatoka saa 10 na saa 10 kamili tukaenda Mwenge, tukapanda gari tukaenda Bagamoyo saa 11 kama na nusu hivi tuko Bagamoyo. Mpaka usiku. Kwa hiyo njia ni mteremko. Tukafika Bagamoyo. Tulipofika ni kama saa 11, 12 kasoro hivi. Tukaulizia, tukapata mwenyeji pale akatuambia bana, hizi usafiri ambao mnaondoka nao hapa unaondoka saa 2 asubuhi. Hapo hatujui bado ni usafiri gani, lakini unaondoka saa 2 asubuhi na Mnaweza kukaa sehemu mkasubiri kwa ajili ya kuondoka, mkapata chakula labda nini kwa ajili ya kuondoka. Tukauliza ni usafiri gani? Tukaambiwa bana, hapa mnatumia usafiri wa mashua. Najua wengi wanaweza kawa hawafahamu mashua, lakini mashua nitakuwekea hapo ione. Mashua ni ule usafiri ambao unauona baharini wenye mavitambaa makubwa yale, zinaendeshwa na upepo. Of course zina engine, lakini engine yake inafanya kazi kuiwasha na kwenda kuizima, au ukipata shida njiani ya upepo. Lakini kazi yake kubwa ama usafiri wake mkubwa ama njia yake kubwa ambayo inaendesha zile mashua ni nini hizi wanaita upepo. Wana kitambaa kikubwa hivi na nguzo kubwa, kwa hiyo ikifunga, wanajisi wanaifunga, wakifunga upepo ukija inaanza kusukuma, kwa hiyo safari ndio inakuwa imeanza. Na bahati nzuri baharini upepo ndio nyumbani, upepo unatambaa tu. Kwa hiyo bana, tukaambiwa saa 2 kamili tunaanza safari, tukaenda kutulia sehemu kama saa 1 hiyo, tukatulia sehemu kule Bagamoyo. Kuna samaki wazuri sana asubuhi wanauzwa watamu na ugali. Tukaa kwenye vibanda fulani hivi vya mama ntilie hivi, tukapiga zetu samaki, piga ugali, piga maji pale, piga soda, yani tukajiweka full. Tunaenda safari, sisi tunaamini ni safari ambayo ni safari nyepesi, kwa hiyo tunakula vizuri ili tukiwa safarini huko tusisumbue sumbue njaa. Tukamaliza kula saa 2, yule mwenyeji wetu akaja akatuambia, bwana, usafiri tayari, muda wa kupanda abiria, twendeni. Tukafika. Tumefika, ule usafiri haupaki pembeni, haupaki, sijui nisemeje, lakini haupaki nchi kavu. Unakaa kwenye maji umbali mrefu tu ambao kama mimi nikiingia naweza nikafika kifuani. Kwa hiyo unapaki nchi kavu. Kwa hiyo unafanyaje kufika pale? Tukapewa means. Tukaambiwa bwana, hapa unalipa shilingi 1000. Anakuja mtu, kuna watu wanafanya hiyo kazi special kabisa pale. Anakubeba mgongoni, sio mgongoni, anakubeba hapa. Ile kama mtoto anaweka miguu hapo, unakaa, anakupeleka, unafika kule, anakudumbukiza kwenye ile mashua, unampa 1000 yake, unarejea. Anarejea zake, wewe unabaki. Akasema sawa. Sasa kwenye ile mashua inapakiwa mizigo mbalimbali, kuna mafuta, kuna magunia ya unga, mchele na nini, lakini pia walikuwa wanapakia mifugo. Nakumbuka sisi tulipanda boti ambayo ina mbuzi kama 4 hivi, ina ng'ombe wawili wakubwa tu, na madumu ya mafuta ndio yalikuwa mengi. Kwa hiyo ndio inavyobeba hivyo. Tukaanza tukalipia ile 1000, tukabeba mgongoni. Ni safari fulani ambayo inachekesha. Tukabeba mgongoni, tukaingia kwenye ile boti. Sio boti, ni mashua. Kwenye ile mashua sasa tulipofika, tukaambia bwana, lipeni kabisa shilingi 5000 wenu. Tukalipa 5000 pale, kwa kuna mtu anakusanya zile hela. Tukamaliza kulipa, tukaambia bwana, ndio safari inaanza. Lakini tukapewa tahadhari kwamba ile safari sio halali. Ni safari ambayo inaaminika ni ya mizigo. Kwa hiyo tumeingia kule, sisi tumeenda kama wenye mizigo, sio abiria. Hawaruhusiwi kabisa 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 kubeba abiria kwa sababu sio safari salama of course. Na kuna story kwamba watu wengi wanafia kule kwa kutupwa kwenye maji kwa sababu aidha wakitapika sana, wakizidiwa, wakiumwa au ikiumba, wakidondoka, inakuwa ni ngumu kuwatafuta, wanaamua tu kuwaacha kwa sababu hakuna sehemu ambayo wanaweza wakaulizwa. Kwa hiyo tukapanda ile, tukaanza safari. Sasa kabla safari haijaanza, inapigwa dua. Kwenye ile boti kuna, kwenye ile mashua kuna mashehe ambao ndio wanasafirisha mizigo yao na nini. Hata yule dereva anaendesha pia na yeye ni shehe. Sio dereva of course, kwa sababu yeye anashika tu kama kuongoza ile nguzo. Ni shehe fulani hivi na yeye anapiga, ikapigwa dua pale, kuna Qur'ani pale zikawekwa, ikapigwa dua safi kabisa. Na baada ya dua tukapewa tangazo kwamba tuwe makini, tutulie, ni safari ndefu, ni nzuri, lakini inaweza na changamoto, kwa hiyo tusiumbe. Kweli bana, tukaanza safari. Sasa safari ilipoanza ndipo nilipoanza kugundua kumbe ile safari ilikuwa ngumu sana. Na umeme umekatika rafiki yangu. Basi nitaendelea nayo. Nitaendelea na safari kuanzia hapa nilipoanzia mpaka tunapoendelea rekodi hapa, lakini umeme umekatika. Kwa hiyo nitaendelea baada ya kuanzia pale nilipoanzia kuanza safari mpaka tumefikaje Zanzibar, mpaka Zanzibar kilitokea nini na tulifanikiwa kama kununua hizo bidhaa ama hatukufanikiwa, nitaisimulia kwenye episode ya pili. Usiondoke.